Ya endelea kusubscribe na kushare Creation Power TV ili wa kwanza kupata habari kamili. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe baada ya kutoka gerezani takriban ya miezi 8. Baada ya kutoka gerezani hapo aliitwa na rais wa nchi Samia Suluhu ili kwenda kuzungumza baadhi ya mambo fulani. Viko vitu vingi vilizungumzwa kati ya Freeman Mbowe na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. So endelea kusikiliza Mbowe kazungumza nini.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba ameridhia tukutane, na nimeona ni jambo la msingi sana kuja kumwona Mheshimiwa Rais baada ya kuwa gerezani kwa kipindi cha takriban miezi 8. Mazungumzo kwanza nimemshukuru Rais kwa kuwa concern, yani kwa kujali. Lakini la pili, tumezungumza mambo mbalimbali ambayo nafikiri kwa muda mrefu yamekwaza mahusiano mema miongoni mwa chama kikuu kinachoongoza taifa letu na chama kikuu cha upinzani katika taifa letu. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais, tumekubaliana msingi mkubwa wa kujenga taifa letu katika maridhiano na umoja unaokubalika ni kusimama katika misingi ya haki. Na pale neno haki linapotawala, basi amani inakuwa ni automatic. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tunahitaji sana kujenga